Pokea kwa mikono miwili salamu zetu za pole na kwamba Wachina pamoja na hali ngumu walionayo wanaendelea kupambana na hali hiyo ili kuokoa nchi ya China na watu wake kuondokana na ugonjwa huu. Tunafurahi Wachina sasa angalau ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa na wanaendelea na shughuli zao kadiri hali inavyoendelea. Lakini pia tushukuru sana serikali ya China kwa kukaa na Watanzania wetu kule. Tulikuwa na wanafunzi zaidi ya 532 kwenye mji wa Wuhan ambao pia mliwasapoti sana kuwahudumia vifaa, chakula na wakamudu kukaa kipindi chote cha tatizo. Na sisi serikali tumefurahishwa sana. Na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Mbelwa, amekuwa akitupa taarifa za mwenendo wa jitihada zenu kuondokana na ugonjwa huu mpaka mmefanikiwa. Leo hii sasa Tanzania tumepata tatizo hili na tunaendelea kujitahidi kupambana nalo ili kuzuia maambukizi yasije yakazagaa nchi nzima. Tunaendelea na jitihada za kuzuia kuambukiza. Tumezuia mikusanyiko, tumeelimisha watu kukaa mbali wanapopata huduma, lakini pia tunajitahidi kupeleka elimu mpaka vijijini, watu wanawe mikono, wapake zile dawa za kuua vijidudu mikononi, na maelekezo kadhaa tunaendelea kuyatoa kila siku kadiri hali inavyokwenda. Sisi tunafanya tathmini ya ugonjwa huu kila siku na wataalamu wako busy, na hatua hizi tunaweza kuzichukua kadiri wataalamu wetu wanavyofanya tathmini na kuishauri serikali. Mnatambua tumefunga shule zote, tumezuia michezo, mikutano, makongamano. Malengo yetu ni kwamba tusiweze kusambaza ugonjwa kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Hatua kadhaa zinaendelea kuchukuliwa. Lakini pia tushukuru sana kwa msaada ambao mmetuletea wa vifaa, madawa kutoka Jack Ma ambao tumepokea wiki mbili zilizopita. Na nashukuru leo umesema kwamba bado jamii ya Wachina, wafanyabiashara, hata pia walioko hapa ndani wakandarasi wanakusanya vifaa mbalimbali kutuletea Tanzania ili vitusaidie katika kuzuia maambukizi haya. Tunashukuru sana, na kwa kweli mchango wenu ni muhimu sana kwetu kwa sababu ndio tunaanza kupata uzoefu wa namna ya kupambana na ugonjwa huu. Tanzania bara na Zanzibar tunaendelea kupata wagonjwa na tunaendelea kujitahidi kuwaweka mahali ambako wanapata huduma. Tunashukuru Watanzania kama nilivyosema, pande zote mbili wanaendelea kujikinga na kuchukua tahadhari, kutosambaa, kutozunguka ovyo, kutokutana kwenye maeneo hayo. Malengo ni kwamba ugonjwa huu usiweze kwenda mbali zaidi. Tuna tatizo na jiji la Dar es Salaam na Zanzibar kwa sababu ya uwepo wa kituo cha viwanja vya ndege ambako wenyeji wageni wengi walikuwa wanaingia, na kesi zetu nyingi ilikuwa ni wageni wanaoingia. Kwa hiyo tumeziba mipaka yote, hakuna ndege inayoingia nchini. Kwenye mipaka yetu jirani nako pia kila anayeingia lazima akubali kwenda isolation center na atakaa hapo kwa siku 14 tena kwa gharama zake. Walio wengi wanaacha kuja. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia na sisi linatupa amani kwa sababu tunabaki wenyewe ili tuendelee kuhangaika na walioko ndani. Na kwa mahusiano tulionayo kati ya China na sisi na Tanzania, tunategemea kupata uzoefu zaidi kutoka kwenu. Na umeeleza mnataka kuanzisha program ya kubadilishana mawazo kwa au wataalamu kuja Tanzania tukakaa pamoja, au tukatumia mitandao yetu kwa maana ya video conference kuzungumza na kubadilishana mawazo ili na sisi tupitie hatua mlizozipitia kuzuia maambukizi. Hizo ndio hatua ambazo tunaendelea kuzichukua, na wakati wote tumekuwa busy na hilo. Sehemu kubwa ya shughuli zetu tunaangalia hilo, na tumeanza kuona pia athari za kiuchumi. Biashara nyingi zimekufa, hatuna watalii, hoteli zetu hazifanyi kazi, maeneo ya kibiashara kuna bidhaa na bidhaa nyingi tulikuwa tunazipata kutoka China. Leo China haisafirishi bidhaa, lakini tumefurahi kusikia kwamba mmeanza Kazi kule China, viwanda vinazalisha. Kwa hiyo ni vizuri kwamba na sisi tutapata sasa bidhaa kutoka China kupitia ndugu zetu, kupitia wafanyabiashara, ili uchumi wetu usiweze kuyumba. Kwa hiyo lakini pia tunahitaji pia uzoefu wenu wa namna mlivyoweza kumudu kufanya uchumi kubaki ukiwa kama ulivyo, ingawa na nyie pia mnasema mmetetereka, lakini uteterekaji wenu sio kama nchi zetu hizi. Kwa hiyo tutahitaji pia kupata uzoefu wenu. Jambo hili litatufanya pia na sisi Tanzania tukae vizuri. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba tutapokea misaada yote ambayo mtatuletea, ili isaidie pia timu zetu, isaidie watu wetu katika kupambana na maambukizi haya ya ugonjwa huu wa CORONA. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na kwa kuwa tuko hapa pamoja, tutaendelea kubadilishana mawazo wakati wote. Karibu sana.
Tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Thank you. Thank you so much. The government of China has right now undergone a assistance to the epidemic impacted countries, African countries. So the assistance to mainland China, mainland Tanzania, mainland, and Zanzibar are underway. For mainland, they are expected to arrive next week. We are continue to do more in order to support Tanzania, and as well, this happening as well internationally. Actually, we provide support to the epidemic affected countries, Europe, Asia, many countries, and sending medical team and sharing Chinese experiences. And we think that it's, because at the very beginning, the international countries, foreign countries provided us a lot of support. So we want to reciprocate. This is the virtue of our tradition, of our culture. If you receive the how to say peaches, and then we'll return with the plums. And also it's the practice of our foreign policy of building up the community of shared destiny of mankind, as put forward by our President Xi Jinping.